Amechumbia mabinti sita, wote amewaambia nitakuoa. Amina amesema nitakuoa, Tabu nitakuoa, Zainabu nitakuoa, Zaituni nitakuoa. Hivi sio umalaya huo jamani? Unajua kuna watu wamekuwa matapeli wa uchumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wamekuwa tapeli wa uchumba, yaani amechumbia mabinti asilimia wote, alafu nagombanisha watu. Wakati mwingine mabinti wanaanza kugombana kwa sababu ya kijana. Kila mtu amemwambia nitakuoa, nitakuoa. Hebu niombe vijana tuogope maisha ya dhambi, tumheshimu nani? Namba tatu, kulea dhambi, kulea au kuifadhili dhambi. Unajua dhambi inalelewa, eh? Dhambi inafanya nini? Yaani mtu anaanza anaishi maisha ya dhambi, anailea dhambi, inaendelea kufanya nini? Inaongezeka. Dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Tabia unaiona ni chukizo kwa Mungu, usiilee. Usiendekeze tabia inayosababisha ushindwe kumtumikia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Usiendekeze tabia ya dhambi. Unatembea huko unamkuta kijana mwenzako wamesimama na binti kwenye pagara, wanafanya mambo yao, alafu unampitia dhambi. Huko ni kuilea dhambi, huko ni kuilea nini? Mkemee kwa jina la Yesu, sawa? Na ikiwezekana nenda kanisani kaseme, si ndio? Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huko nyuma hata kama mabinti wanataka kuoana na kijana ndani ya kanisa, kuna taratibu za kufanya, si ndio? Wapo viongozi ndani ya kanisa, hamwezi mkatongozana kwenye mapagara, si ndio? Hamwezi mkatongozana kwenye mapagara, hayo ni mambo ya wapagani, si ndio? Waliokoka kuna taratibu zao, wanaitwa chini ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaeleza hata kama ni hela kishika uchumba kinapitia kwa kiongozi wa kanisa, anampa na wewe unaona, si ndio? Si kama mnanielewa. Lakini leo vipi? Leo malaya unafanyika mpaka kwenye mitandao. Leo zinaa zimekuwa mpaka kwenye mitandao. Leo watu wanaoana hata kwa njia ya WhatsApp, si ndio? Watu wanaoana kwa njia ya Facebook, wanatumiana simu, wanamalizana pale, wanatumiana hela, wanakuja wanakutana, walishaongea kwenye njia ya nini? Unajua vitu kama hivi, maendeleo ni mazuri, lakini upande wa pili ukiyatumia vibaya ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Usilee nini? Ukiona mwenzako anafanya dhambi, mkemee, mwambie ukweli, sawa? Mwambie tusilee dhambi, watumishi wa Mungu. Taifa letu lipone linahitaji vijana walio waaminifu, linahitaji mabinti waaminifu, linahitaji wababa waaminifu, linahitaji wachungaji waaminifu, linahitaji maaskofu waaminifu, linahitaji mitume waaminifu, linahitaji manabii waaminifu, ili kanisa letu lipone na taifa lipone. Na ndio maana manabii wote wa zamani walisimama kukemea dhambi. Kukemea nini? Manabii wote walikemea dhambi ya taifa, lakini leo tumekuwa na manabii hawakemei dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii hajawahi kemea dhambi hata siku moja. Ni kuwatabiria watu tu maisha ya utajiri, ni kuwatabiria watu tu kufanikiwa, ni kuwatabiria watu tu mambo ya kuwafurahisha. Nabii lazima akemee dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Tunahitaji kanisa lirudi kwenye sehemu yake. Dhambi imeshika kasi kwa kanisa. Dunia leo inaingia kanisani, dunia inaingia kwa kasi wapi? Ndio maana mitindo yote ya nje watu wanatamani kuingiza wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatamani ukisimama kukemea, wanakuona huyu mchungaji wa zamani. Jamani, bora tuonekane wa zamani, tumseme Yesu wa zamani, tumseme Yesu wa nini? Kwa sababu Yesu ni wa zamani Bwana. Yesu sio wa leo, ni wa miaka ile, anakuwepo na atakuwepo. Kwa lazima tusimame na injili ya kweli kwamba hiki hapana na hiki ndio sawa.
Huwezi ukaruhusu dhambi kanisani. Tusipoangalia tutajikuta hata ushoga utaingia kanisani. Si tunaelewa eh? Hata ushoga unataka kuingia wapi? Watu watafika wanafunga ndoa ya jinsia moja, si zipo? Yaani leo Teresa tunaanza kufunganisha wewe na Jackson mnaoa kweli? Tutasema alichokiunganisha Bwana, alichokiunganisha shetani. Hivi ni Mungu ameunganisha watu wanaume wawili, Mungu anaunganisha. Mungu anaunganisha mtu mume na mtu, sio mke kwa mke au mume kwa mume. Hii ni ushetani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo hayafai kwenye jamii, hayafai kwenye kanisa, hayafai watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kweli ya Mungu isimame kuwa kweli. Mungu hakukosea aliyemweka mtu mwanaume na mtu mwanamke, na akasema hawa wawili wataacha wazazi wao, watambatana, hawatakuwa wawili, watakuwa mwili huu. Leo dhambi imeingia kanisani mpaka wanadiriki kuunganisha ndoa ya jinsia moja, ni dhambi. Hebu nafikiri jamani, tunataka Yesu aje kabla ya wakati wake. Maana dhambi inapozidi, Mungu anakuja kuhukumu kabla ya wakati. Kilichosababisha Mungu ahukumu Sodoma na Gomora ni kwa sababu ya uzina, eti kwa sababu ya dhambi ya umalaya. Mungu akashuka kuhukumu Sodoma. Leo hii eti wanaume kwa wanaume wanaoana kweli kabisa. Kanisa tunaenda wapi? Na unashangaa mpaka watu wakubwa wanaruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wakubwa wa dini wanaruhusu kwamba wanaume kwa wanaume waoane. Hii ni dhambi na hii ni chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni dhambi na ni chukizo mbele ya Mungu, na tutaendelea kusema dhambi na kusema hapana. Kama mtu anafanya afanye akafe mwenyewe.